Yes, right. Hujambo mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV. Kipindi chako ni kipindi pendwa cha Mlinzi wa Haki, kikiwa ni kwa udhamini mkubwa wa LHRC, yani Legal and Human Rights Center, kituo cha sheria na haki za binadamu. Leo nitakuwa na mkurugenzi wa shirika la washehabise Mr. Samuel Mewama ambaye nitakuwa naye hapa katika mada ambayo tutakuwa nayo leo mezani ambayo inazungumzia haki za watoto, changamoto na utatuzi. Hasa tukirejea siku ya jana tarehe 11 mwezi wa 10 ilikuwa ni siku ya watoto duniani. Kwa tutagusia sana haki ambazo zinawagusa watoto, lakini pia changamoto wanazozipitia, lakini pia sasa ni namna gani ziweze kutatuliwa. Nitakuwa na mkurugenzi hapa ambaye atakupitisha katika mada hiyo, atakuelekeza ni namna gani tuwasaidie watoto kutatua changamoto ambazo zinawakabili. Nimekwambia ni kwa udhamini wa LHRC. Unaweza ukatuma ujumbe wako kupitia namba ile ya 06996954 86. Lakini pia unaweza ukapakua, unaweza ukatoa taarifa za ukiukwaji wa haki za binadamu kupitia Haki Kiganjani, ambayo ni app ambayo unaweza kuitumia ukiwa na simu janja ili uweze kutoa taarifa zozote ambazo unaziona. Lakini pia ni hakikiganjani.humanrights.go.tz. Hiyo ni app Kiganjani ambazo unaweza kuitumia wewe ukatuma ujumbe wowote ili uweze kutoa taarifa hasa kwa yule ambaye amekiukiwa haki zake. Bwana, tuchukue break fupi, tukirejea sasa tutapata utambulisho, lakini pia tutaingia katika mada yetu moja kwa moja.
Je, umedhulumiwa ardhi? Umefanyiwa ukatili wa kimwili au kisaikolojia? Umenyanyaswa kingono? Umeachishwa ajira kinyume na utaratibu? Umedhulumiwa mirathi? Umebambikiwa kesi na haujui namna ya kujitetea? Umeachishwa ajira kinyume na utaratibu? Umefanyiwa jambo lolote linalotishia haki yako?
Haki Kiganjani ni suluhisho la changamoto zako. Tuma ujumbe mfupi sasa kwenda namba 0699695486. Pakua application ya Haki Kiganjani katika simu yako ya Android, kisha toa taarifa au toa taarifa kwa kutumia wavuti hakikiganjani.humanrights.or.tz. Usipotezee, toa taarifa sasa.
Tangazo hili limetolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, LHRC.
Naam, mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, turejee sasa katika mada yetu ambayo tuko nayo mezani ikiwa inasema haki za watoto, changamoto na utatuzi. Ni haki za watoto, changamoto na utatuzi. Nitakuwa na mkurugenzi wangu hapa ambaye ndiye atakaye kufundisha na kukuelekeza sasa haki za watoto ni zipi, changamoto wanazokutana nazo ni zipi, lakini pia ni namna gani sasa tuzitatue. Hasa utagusia vipengele vikiwa ni vinne. Cha kwanza tutagusia kipengele cha elimu, tutagusia kipengele cha matunzo, lakini pia kipengele cha ukatili, na hasa na mwisho tutamalizia kipengele cha mazingira salama, mazingira kwa watoto hao ambao tutazungumzia leo. Mkurugenzi, karibu sana.
Naam, naam. Asante mtangazaji.
Naamini upo salama.
Niko fit.
Heshima yako sana. Na mkurugenzi, mada tulionayo leo ni haki za watoto, changamoto na utatuzi. Naamini umejiandaa vyema, mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV aweze kufahamu sasa haki za watoto ni zipi, lakini pia watoto wanapitia changamoto zipi, lakini pia namna gani sasa tuweze kuwasaidia ili waweze kukabili zile changamoto.
Ndio.
Hasa utagusia elimu, matunzo, ukatili na mazingira. Na mkurugenzi, nikurejeshe sasa moja kwa moja tuanze na mada yetu, haki za watoto na changamoto na utatuzi. Tuelekeze kidogo sasa mada hii ina upana upi?
Asante mtangazaji, nashukuru sana kwa kupata fursa hii.
Naam.
Na nami nijikite katika haki za watoto wa kike kwa sababu kama ulivyosema siku ya jana ilikuwa ni siku ya mtoto wa kike duniani tarehe 11, na haki za watoto ni pana.
Naam. Yes.
Kwa hiyo mimi ningependa leo nijaribu kwenda moja kwa moja kwenye hizi haki za watoto wa kike na hususan nitajaribu kuangalia vile vipengele vilivyotaja kwa watoto wa kike wa wilaya ya Serengeti.
Naam. Tukianza na kipengele cha elimu, tuzungumzie sasa haki hii kwa watoto, je, wanaipata? Lakini pia ni changamoto zipi ambazo zinawakabili hasa katika kipengele cha elimu na namna gani sasa uweze kutatua changamoto zile?
Mtangazaji, kwa kweli kuhusu elimu ni tatizo kubwa, kwa sababu ukiangalia mtoto wa kike huku Wilaya ya Serengeti au mkoa wa Mara kwa ujumla wanachukua kama kitega uchumi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo mtoto anapokuwa anafika darasa la 7, wazazi wanaandaa mkakati wa kuona ni namna gani huyu mtoto asiendelee na elimu ya juu. Na kupitia hizi mila ambazo ni potofu, kwa mfano swala la ukeketaji, basi wanampeleka kule akishakeketwa na anaandaliwa moja kwa moja ili awe tayari mama, ili kwa maana ya kumuoza na wao wajipatie mali.
Naam.
Kwa hiyo kwenye kipengele cha elimu, na nikizungumzia habari ya mtoto wa kike, ni vyema niwe muwazi, niwe very specific kwamba hakitekelezwi vizuri, japokuwa mashirika mbalimbali na sisi binafsi tunapiga kelele na kuna juhudi kubwa za watu na mashirika na serikali kupiga vita hili jambo.
Naam.
Kwa hiyo watoto wa kike kwenye swala la elimu ni changamoto. Watu wanadiriki, mtangazaji, kufika hatua ya kutaka kumshawishi mtoto au kwenda kumnunua mwalimu watoe maksi mbovu au mtoto asifanye mtihani. Yaani kwa maana nyingine kumfelisha mtoto kwamba nenda wewe, siku utakapokuwa umefanyiwa ukeketaji utapata hela, utafanyaje? Wewe nenda kajibu hovyo hovyo au kafanyeje? Na wengine wanakuta wameshachaguliwa lakini bado wanafichwa, wanapelekwa mbali, wanaweza wakasingizia kwamba amekufa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa ujumla ni mambo mengi ningeweza kusema, lakini kwenye elimu sio vizuri.
Na mkurugenzi, sasa nini kifanyike hasa tukiwasaidia sasa changamoto hizi ambazo zinawakabili watoto?
Na kwenye changamoto ya elimu juhudi ni kubwa.
Naam.
Elimu na wao sasa wanajua haya mambo wanayafanya kwa sababu hawana elimu. Jamii haijaelimika. Kwa hiyo juhudi za kutoa elimu ziendelee. Elimu kwa jamii kuhusiana na umuhimu au thamani ya elimu kwa mtoto yeyote yule. Ingawa tunazungumzia wa kike, lakini kuwa na mtoto aliyesoma ni kujiondolea mzigo na kumtengenezea mazingira ya maisha yake ya baadaye kwa mazuri.
Naam, hayo ni mambo kadha wa kadha ambayo mkurugenzi amezungumzia, hasa akigusia kipengele cha elimu, hasa akizungumzia hii ni moja ya haki ambayo ni muhimu sana kwa mtoto, lakini pia zipo changamoto ambazo zinawakabili, amejaribu kuzigusia, lakini mwishoni ametoa kama angalizo kwamba sasa ni vyema we mtazamaji, lakini pia Mtanzania, hakikisha mtoto wako anapata elimu ambayo itamsaidia, itakuwa ni ufunguo, lakini pia ni tunasema elimu ni funguo wa maisha. Kwa hiyo elimu inaweza kumsaidia kutatua changamoto kadha wa kadha ambazo atakuwa anakutana nazo. Zipo changamoto ambazo pengine anaweza kukutana nazo kutokana na mazingira, lakini akiwa na elimu atatafuta au atakuwa na namna ya kuzitatua. Mtazamaji, turejee katika kipengele kingine hapa mkurugenzi. Kipengele kinachofuata ni matunzo. Hii pia ni moja ya haki ambayo ni muhimu sana kwa mtoto, lazima apate matunzo. Lakini hii imekuwa na changamoto nyingi. Lakini pia sasa tunataka tupitishe katika haki hii, lakini pia ni changamoto zipi ambazo wanakutana nazo, lakini pia utatatuaje sasa tatizo hili la matunzo kwa watoto?
Watoto kwa ujumla wanahitaji kutunzwa kwa sababu ni haki yao ya msingi.
Naam.
Lakini kama leo tumesema tujaribu kuzungumzia habari ya mtoto wa kike kutokana na ile sikukuu ya jana.
Naam.
Mtoto wa kike unatakiwa kama mzazi kujua shida zake, kujua makuzi yake, kujua mabadiliko yake ya tabia, kwamba sasa amevuka kiwango hiki, anatakiwa awe na leso, kwamba anaweza kuwa anatoka jasho, anatakiwa awe na tuende mbali sana, tuwe wazi, hata pedi. Kwa hiyo matunzo kwa ujumla kwa mtoto wa kike na kumpunguzia ile mawazo ya ningepata hiki, kwa sababu mara nyingi watoto wa kike wanapata vishawishi kwa sababu ya kukosa matunzo, na ndio maana naona changamoto imekuwa kubwa hata kwa vijana wa bodaboda kupata fursa kuwatumia hawa watoto kuwalaghai mambo ya chips na kadhalika na kadhalika. Leo mimi nazungumzia, najikita sana kuhusu swala la mtoto wa kike, lakini matunzo kwa watoto, na mada inasema watoto, matunzo kwa watoto ni muhimu kwa kila mtoto, awe wa kike au wa kiume.
Na katika changamoto hizi za matunzo, mkurugenzi, sasa nini kifanyike sasa kwa wale ambao tuseme ni wazazi? Nini kifanyike ili sasa watoto wapate matunzo ambayo yako salama na yanasapoti maisha yao?
Sheria iko wazi kwa sasa, serikali imejitahidi sana kwa masuala ya kutelekeza. Nazungumzia kwa sababu ofisi yetu inakutana na changamoto nyingi, wazazi wa kiume wanatelekeza watoto wao.
Yani wanakwepa majukumu. Lakini sheria iko wazi kwamba ukiletwa, ukikupeleka utashtakiwa kama mtuhumiwa mwingine, sababu uliwazaa watoto lazima watunze. Kwa hiyo nipende kusema tu kwamba watu wajihadhari sana na mkono wa sheria. Kuzaa watoto na ukawatelekeza ni utashtakiwa, utaenda mahakamani na utafungwa kama kosa la jinai.
Naam, asante mkurugenzi. Hao ni baadhi ya maneno ambayo ni ya hekima sana ambayo mkurugenzi ameyagusia, hasa kwa mzazi ambao pengine una mtoto. Hakikisha mtoto wako anapata matunzo ambayo ni rasmi, lakini pia ni matunzo ambayo yanamsaidia hata katika ukuaji wa akili nzuri. Lakini pia tumegusia elimu na matunzo. Nimekuambia unaweza kutuma SMS kupitia namba ile ya 0699 69 54 86 ili tuweze kufahamu katika mazingira ambayo ulipo, pengine mtazamaji, kuna mtu au kuna mtoto pengine anapata tatizo la kunyanyaswa kwa namna moja ama nyingine. Toa taarifa ili mtoto huyu apate haki ambayo inamfaa kama mtoto. Lakini pia nimekuambia ni kwa udhamini wa LHRC, Legal and Human Rights Center, kituo cha sheria na haki za binadamu. Tuchukue break fupi basi, tukirejea tutamalizia vipengele vilivyobaki ambavyo ni ukatili, lakini pia ni mazingira salama kwa mtoto.
Je, umedhulumiwa ardhi? Umefanyiwa ukatili wa kimwili au kisaikolojia? Umenyanyaswa kingono? Umeachishwa ajira kinyume na utaratibu? Umedhulumiwa mirathi? Umebambikiwa kesi na haujui namna ya kujitetea? Umeachishwa ajira kinyume na utaratibu? Umefanyiwa jambo lolote linalotishia haki yako?
Haki Kiganjani ni suluhisho la changamoto zako. Tuma ujumbe mfupi sasa kwenda namba 0699695486. Pakua application ya Haki Kiganjani katika simu yako ya Android, kisha toa taarifa au toa taarifa kwa kutumia wavuti hakikiganjani.humanrights.or.tz. Usipotezee, toa taarifa sasa.
Tangazo hili limetolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, LHRC.
Yes, alright. Turudie tena katika kipindi chetu mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV. Mada ni haki za watoto, changamoto na utatuzi. Tumegusia sehemu mbili, ni elimu, lakini pia turejee katika kipengele cha tatu ambacho kinagusa ukatili. Hii ni moja ambayo changamoto ambayo inawakabili sana watoto wengi, wanapata ukatili wa namna tofauti tofauti. Hapa tutakuwa na mkurugenzi ataligusia sasa hii changamoto inawakabilije watoto, lakini pia sasa nini kifanyike ili kuwasaidia watoto kuepukana na ukatili. Mkurugenzi, hapa tunarejea katika kipengele namba 3 ambacho ni ukatili. Hii ni moja ya changamoto ambayo ipo wazi. Tunashuhudia watoto wanapata matatizo kama haya sasa. Hebu izungumzie mkurugenzi, lakini pia tuambie namna gani sasa tuweze kutafuta utatuzi au njia ya kuwasaidia watoto hao.
Nimesema ndugu mtangazaji, leo tunajikita sana kulingana na ile sherehe au maadhimisho ya mtoto wa kike.
Naam.
Kwa hiyo niende moja kwa moja pia kuendelea kusisitiza habari ya yale yanayojiri kwa watoto wa kike wilayani Serengeti na hususan mkoa mzima wa Mara.
Naam.
Swala la ukeketaji tumelipigia kelele sana na leo naona nilizungumzie pia. Ukeketaji ni moja kati ya ukatili na ni tatizo sugu ambalo lipo. Ukiachia mbali hata hii swala la kumuoza mapema mtoto ni kumfanyia ukatili, sababu unampa majukumu ambayo hakutarajia. Lakini swala la ukatili nipende kuzungumzia tu swala la kumkeketa mtoto. Madhara yake ni makubwa, ikiwa ni pamoja na kuvuja damu nyingi na kufikia hatua saa ingine hata kupoteza maisha. Madhara mengine ni wakati wa kujifungua. Nimesisitiza sana swala la ukatili, swala la ukatili katika mtoto wa kike. Hata ukimnyima elimu ya juu vile vile umemfanyia ukatili.
Naam, mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, tumepata mawili matatu hasa tukigusia kipengele hiki cha ukatili. Kuna ukatili wa namna tofauti tofauti ambao unaweza kumtendea mtoto, pengine ukadhani labda umempatia haki lakini pengine umemkatili. Sasa mkurugenzi, katika kipengele hiki cha ukatili sasa nini kifanyike? Ushauri wako.
Ushauri, serikali iko vizuri.
Naam.
Mtangazaji Serengeti TV, serikali imejitahidi sana.
Naam.
Tukiachia mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yanavyopigana, lakini mfumo mzima, sababu sisi tunafanya sehemu yetu, lakini mfumo mzima wa kile kitendo cha kuweka dawati pale kuna ustawi wa jamii ni serikali.
Naam. Naam.
Hapa kuna dawati Sasa ukiangalia kwa channel hiyo, yani kwa vyovyote nina imani kazi iliyobaki sasa ni kuzidi kupiga elimu na watu kujulishwa kwamba kutojua sheria sio kinga. Kwa hiyo nina imani kwamba serikali iko vizuri na wadau waendelee kuwafikia jamii, kuwaeleza na kuwapatia elimu. Kwa hiyo ninachojua ni kwamba iko siku hata huu ukatili wa ukeketaji na aina nyingine ya ukatili kwa watoto wa kike na mambo ya utelekezaji wa watoto yote yataisha baada ya muda si mrefu.
Na mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, tumepata mawili matatu kutoka kwa mkurugenzi hasa katika mada hii ambayo ni haki za watoto, changamoto na utatuzi. Tulikuwa katika kipengele cha ukatili na hapo amezungumza vyema kabisa kwamba katika kipengele cha ukatili sasa ni vyema wewe mtazamaji, lakini pia mzazi, hakikisha kwamba mtoto wako unamlinda. Cha kwanza tuwalinde watoto wetu. Ukishawalinda utajua thamani ya mtoto wako na hatimaye hautakubali mtoto kufanyiwa ukatili. Badala yake utamsaidia kupata zile haki ambazo zinamstahili, kwa mfano kumsomesha, lakini pia kumpatia matunzo ambayo yanastahili kwa mtoto yule. Na mtazamaji, nikwambie tu hakikisha umetufollow pale mjini Instagram, lakini pia YouTube, hakikisha umecomment, umelike na kusubscribe ili uweze kuwa mwanafamilia wa Serengeti TV. Hii ni chaneli yako bomba ambayo inakupatia elimu kama hii ambayo inahusu haki na sheria za binadamu. Na turejee katika kipengele cha mwisho kinachogusia mazingira salama. Mazingira salama, hapa yapo mazingira ambayo pengine si salama, lakini pia yapo mazingira ambayo ni salama. Sasa mkurugenzi, nikurejeshe katika kipengele hiki cha mazingira, uzungumzie kwa upana sasa mazingira ya watoto. Naamini wewe ni mkurugenzi ambao pengine hizi haki na watoto wamepata uelewa mkubwa, una upana mkubwa katika haki, katika masuala ya sheria za watoto. Izungumzia sasa katika masuala zima ya mazingira, watoto wamekaa katika mazingira yapi na changamoto zipi, lakini pia utatuzi sasa tufanye nini ili tuweze kutatua changamoto hizo.
Asante mtangazaji. Mimi hapa ninazungumza kwa ujumla, tena ni statement fupi, kwa maana kwamba mazingira, tunaposema mazingira salama, ni wewe unayenisikiliza, wewe ambaye unafuatilia kipindi hiki, wewe uliyekushabadilika, wewe ambaye tayari unaziishi haki za binadamu.
Naam.
Kwa sababu mazingira ni pamoja na maeneo yote tunayoishi sisi. Sasa tuna tabaka sasa. Kuna watu ambao bado hawajabadilika na kuna wengine ambao wamebadilika na wanataka haki za binadamu ziweze kushika nafasi. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza ambaye unajua kabisa kwamba kitendo cha ukeketaji, kitendo cha ukatili, kitendo chote kibaya, mtoto amenyimwa elimu na nini, toa taarifa. Ukimaliza hapo, basi mazingira yamekuwa salama. Lakini kama hatutakuwa na watu ambao wanapiga vita au unaona jambo na unalinyamazia, hakuna mazingira salama. Mazingira ni pamoja na mchanganyiko wa watu ambao wamebadilika. Watoe taarifa kwa vyombo husika. Kama nilivyotangulia kusema, nirudie, kuna dawati la polisi, kuna watu wa haki za binadamu, ustawi wa jamii, mtendaji wa kata, mwenyekiti wa kitongoji. Ukishainua sauti ukasema, nina imani sisi tuna maadili, hatutakusema wewe ndio umesema, na vyombo vyote vinaelimishwa, vina maadili, lakini hili tatizo la mazingira salama litakuwa limetekelezeka baada ya taarifa yako.
Na mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, naamini mkurugenzi ameelezea kwa upana zaidi kwamba mazingira sasa ni namna ambavyo tutawasaidia watoto, namna ambavyo watoto hawa watapata zile haki zote. Naamini mazingira sasa atakuwa yameenda vilivyo. Hapa nina baadhi ya SMS ambazo zimetumwa kupitia namba zetu ambazo tuko hapa. Huyu anaitwa Joseph Rioba kutoka Musoma, anasema nimefurahi sana kupata mafunzo yenu, lakini endeleeni kutuhabarisha. Lakini pia hapa kuna Mama Christopher kutoka Bukoba anasema tuwatunze na kuwathamini watoto ni zawadi na ni baraka kutoka kwa Mungu. Na mwisho hapa anasema Charles Peter kutoka Bunda, naye anapongeza Serengeti TV kwa kipindi hiki kizuri, anasema endeleeni kutuelimisha na mafunzo yenu mazuri. Na mtazamaji, unaweza kaendelea kutuma ujumbe pia kupitia namba ile ya 069969 54 86. Lakini pia pengine una simu janja ni hakikiganjani.humanrights.go.tz, uweze ukatuma kama una jambo lolote ambalo unaweza ukatoa ushauri kwa namna moja ama nyingine, tumia mawasiliano hayo ili uweze kufikisha jambo ulilonalo. Nilikuwa na mkurugenzi kutoka shirika la Washehabise Mr. Samuel Mayoma, naamini amekufunza mengi. Pengine ukiyatumia hayo unaweza tukawasaidia watoto na pengine wakafika pale ambapo kusudio lao na haki zao wakazipata kwa upana mkubwa. Endelea kufuatilia kipindi hiki cha Haki za Watoto, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumanne, kipindi cha Mlinzi wa Haki. Si kwa watoto tu, ni hata kwa wazee. Ni hiki kipindi tu ndicho ambacho kimeandaliwa kwa ajili yako. Endelea kufuatilia, lakini pia endelea kufuatilia Serengeti TV. Hakikisha umetufollow pale mjini Instagram, lakini pia YouTube hakikisha umesubscribe uweze kuwa mwanafamilia kupata taarifa nzuri na vipindi vizuri kama hivi. Nikutakia siku njema na kwambie bye bye.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.